Asante. Nini mtazamo wako kwa mchezo wa leo?
Kwa aina ya timu tuliocheza nayo, haya sio matokeo mabaya kivile, na watu wa mpira wanajua hii ni timu ambayo kama utafuatilia matokeo yake, kilichotokea kwenye World Cup ya mwaka 2022 unaweza kujua level yake, na uwekezaji wake ni mkubwa na wa muda mrefu kama nchi kwenye mpira wa miguu. Kwa hivyo naona ni matunda ya uwekezaji huo wa muda mrefu yameitika sasa. Kwa hivyo sisi ambao bado tunajitafuta, kufungwa mbili na timu ile ambayo mziki wote na kina Hakimi na kina Amrabat na kadhalika, sio jambo la kututia unyonge hata kidogo. Naona tu ni matokeo ya mpira, na kwa aina ya timu tuliyocheza nayo sio mabaya kivile.
Baadhi ya mashabiki wameshangazwa na mabadiliko ya kikosi makubwa ambayo walifanya leo, yamekuwa surprise, ikiwemo kuanza Kawawa, Samatta na Msuva kutokea benchi. Kwako ulikuwa surprise na maamuzi hayo?
No, sisi wengine ni washabiki wa mpira, wataalamu wa mpira wako kwenye benchi la ufundi pale na wakaamua kwamba hivi ndio inavyokuwa. Na hata ukiona sio kwamba boli lilikuwa litembei, boli limetembea mwanzoni vizuri kabisa, na kwa aina ya timu ambayo tulikuwa tunacheza nayo, kama ambavyo nimekuambia awali, usingetegemea Taifa Stars yetu hii icheze kwa kiwango hicho. Kwa hiyo mabadiliko yalinishangaza kama mpenzi wa mpira wa miguu, lakini kilichoonekana uwanjani kimenionyesha kwamba mimi ni mshabiki tu na mafundi wako kwenye benchi la ufundi ndo kazi yao.
Kundi letu timu zote zina alama tatu kasoro Kongo ndio hana alama yoyote.
Kwa namna ambavyo
Kwa namna ambavyo timu yetu imecheza kwenye mechi mbili umeiona, unaona tuna nafasi ya kupambania kufuzu au tunashiriki bado kupata uzoefu?
Usi-aim tu haya, kitakachotokea na kitokee tu, lakini tucheze mechi moja inayofuata, alafu tutajua mechi inayofuata baada ya hapo. Nafasi bado ipo, na nikuhakikishie sisi tutafanya kila ambalo linawezekana, liko ndani ya uwezo wetu, ili kuhakikisha kwamba tunatumia uwezo wetu vizuri kupata nafasi hiyo, lakini si guarantee kitu chochote.
Naibu Waziri, wewe ni shabiki wa Manchester United, umemuona Amrabat leo akicheza hapa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ilikuwa ni furaha yako kwa kiasi gani? Lakini kitendo
Kwanza nimeacha kushabikia Manchester United toka walivyokataa kuwauzia Waarabu. Niulize swali lako.
swali langu ni kwamba kutokana na kitendo alichokifanya, japokuwa umesema umeacha kuishabikia, lakini bado ni mnazi wa timu hiyo, una comment gani kuhusiana na hilo?
Kama ambavyo nimejibu swali kuhusiana na matokeo haya na aina ya timu tuliyocheza nayo, kama ambavyo nilikuwa nimesema, una wachezaji wamecheza PSG pale, una wachezaji wanacheza Manchester United na sisi bado tunajitafuta. Kwa hivyo imenipa furaha kwamba wachezaji hao nimewaona katika dimba la Mkapa hapa na hawakutudhalilisha. Timu yetu imecheza vizuri, imepata matokeo iliyopata, japokuwa sio matokeo ya kufurahisha, lakini hayakuwa matokeo ya kudhalilisha.
Manchester United umehama, ipi inakupa furaha EPL?
Na naangalia mpira tu sasa hivi. Asanteni bwana.
Shukrani mheshimiwa. Asante sana.